Na babe, leo umerudi mapema aje?
Nimechoka.
Hapo umerudi kuona World Cup. Unajua hii World Cup inafanya amkai nje.
Nataka kuona mpira. Mpira wanaume siku hizi wanaona mpira. Wewe upendi mpira?
Ah, mimi
Wewe kucheza sule.
Odi.
sikuangi fan ya mpira.
Wewe kucheza sule kweli.
Karibu. Ah, si kucheza.
Odi.
Ile kiuno yako unajua kucheza.
Karibu, karibu.
Ah, ndio.
Ah, Odiero.
Karibu ndugu yangu.
Uko poa?
Umekuja.
Eh, shemeji.
Karibu.
Shemeji, umefika?
Hey, long time. Wazungu wanasema long time no see.
Long time bana. Eh.
Shemeji ya.
Nimekuja.
Ndio, nini siku mingi jameni.
Umefika?
Bwana, siku mingi lakini siweke tuone ball bwana.
Bola hata ndio nangoja hapa token na nini nachunga token na ngoja nisikie kwa jirani kama wamefunga moja.
Nimekuja kuona ball. Nimekuja kuona ball. Eh.
Brazil wamefunga moja, alafu ndio niweke token bwana.
Bwana ni tamu bwana, ni tamu. Weka tu, weka tu, weka tu tuone.
Brazil ngoja bwana naangalia token.
Babe, hii ndio meno ya mia kweli?
Bebe, hii ni Hey, hii ni omena ya mia jameni.
Kwani Mama Njeri siku hizi amepunguza mkono aje?
Ulinunua kwa yule mama wa pale, Mama Njeri.
Si nilituma nani ndaende akanunue yao. Hii
Na mbona hiyo omena
Haya.
ndio meno ya mia.
ni kidogo hivi?
Haya, siku hizo omena inatoshana hivi. Hii ni omena ya pesa ngapi?
Si nimempatia nani mia aende aniletee omena yao.
Eh, bwana hiyo omena ni kidogo bwana. Kwani wana behave aje siku hizi hao watu wa kupima omena?
Wacha ujinga bwana. Wewe Odiwo, ulikuja kuona mpira ama hii ni private matter ya familia?
Na mbona unamuongelesha hivyo? Si ameongea tu vizuri.
Kama ulikuja kuona mpira unaingililia omena aje mtu anaongelelea na bwana yake?
Hey baby, hawajasema kitu mbaya.
Wacha hiyo ujinga. Mimi hii ni kitu tuna discuss na wewe. Kama ulikuja kuona mpira ngoja mpira. Omena hakuna hiyo ujinga.
Sio ndio ni rafiki yako?
Hiyo mentality umekuja nayo hapa. Kama ni mpira ulikuja kuangalia, angalia. Ngoja mpira nimekwambia, na ngoja nisikie kwa jirani kama wamefunga one ndio niweke juu ya token. We nini unaingililia private matter ya bwana na bibi? Omena inaingililia wapi?
Si mimi nimesema tu omena ni kidogo bwana.
Kama bei yake ni kidogo, sisi ndio tuna discuss. Hiyo akili yako na kuona unadhani mimi ni mjinga.
Wachanga kuaibisha Odiwo hivyo.
Kwenda huko hakuna kuwaibisa, hii life ni ngumu, unaambia mtu kweli.
Mimi usiniambie kwenda huko.
Hiyo mentality umekuja nayo hapa tuna ujifanya na mpira ukule hapa. Kama wewe umekuja kuona mpira, si uniulize mambo na
Shemeji na yeye ameona hiyo mena ni kidogo.
Ni
Akisema
omena ni kidogo,
kidogo.
kwani ni mbaya?
unanunua omena wewe, unanunua omena. Mimi hiyo ujinga sipendi bwana. Kama hiyo kitu ndio imekuleta hapa, hata heri uende uangalie nani. Hata Nyakwar Jobila kuna TV hapo kwake, ende watch. Nakuja hapa kusema nini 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 hapa.
Sukae.
Unakuja kuona mpira alafu unaingililia mambo na familia. Mimi sipendi hiyo ujinga.
Lakini bebu wewe kila siku nakosananga na
Asio kila siku, hii ni respect. Respect kwa nyumba, house of the people.
akisema omena ni kidogo, sasa amefanya kosa gani hapo?
In this life ni hard. You do the do before the do does. If you leave the do to do, it will do you bad. Hiyo ni misemo nimekuambia.
Eh.
Mimi siwezi enda kibarua mtu anakuja hapa. Anangoja mpira tunaongelea na wife wangu. Ana pia mdomo yake ni oh, omena imepimwa kidogo. Kama imepimwa kidogo inakuhusu nini?
Si ameona imepimwa kidogo.
Kama tutakula kidogo inakuhusu nini? Mimi sipendi hiyo ujinga.
Aya, relax, ashaenda.
Na hiyo mpira hata sitaona, itanimalizia token bure na hata Kenya tuko World Cup.
Relax, ameenda, wacha nipike omena.
Nipigie, wacha na ninaangalia kitu ya maana, wewe pia unanirushia mdomo.